Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kunufaika kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinaweza kukufikia moja kwa moja wewe kwenye simu yako bila kuanza kuhangaika kama watu wengine kutafuta taarifa. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka ya kwamba utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe unaweza kuitizama popote unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kwenye upande wa comment, niachia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi, nami nitakuja kuweza kuyapitia na kuweza kujuzana mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu ni muda sasa umepita toka klabu ya Young African iweze kuondoshwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiweza kushuhudia Yanga waliweza kufika mpaka hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa wakiweza kuitafuta nusu fainali, lakini mambo hayakuwa mambo, ambapo mchezo wa kwanza ulipigwa Dar es Salaam ambako ilitoka sare ya 0-0, wakaenda Yanga wakasafiri mpaka Afrika ya Kusini katika jiji la Pretoria ambapo uliweza kushuhudia katika uwanja wa Loftus. Ilikuwa tarehe 5 ya mwezi Aprili ambako Young African waliweza kuondoshwa ukishuhudia kwa mikwaju ya penalty. Na katika mchezo huo kuna tukio ambalo liliweza kutokea, ndio tukio ambalo limeweza kuzungumzwa sana kweli kweli katika ligi hii ya mabingwa safari hii msimu huu. Ukiweza kushuhudia bao la Stephane Aziz Ki dakika ya 57, mpira uligonga mwambo kadunda ndani ukatoka nje, refa akasema kwamba sio goli, huku watu wa VAR na wenyewe wakishinikiza wakisema kwamba lile alikuwa ni goli ambalo klabu ya Young African ilistahili kupewa. Sasa Yanga wakawa wameweza kuondoshwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mikwaju ya penalty, na Mamelodi Sundowns wakafanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali, ambako nusu fainali hiyo ilikuwa ni Mamelodi anakutana na Esperance de Tunis, huku Al Ahly dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambapo ratiba ilipangwa, muda ukafika. Mchezo wa kwanza TP Mazembe na Al Ahly walitoka sare 0-0 pale Kinshasa, DRC ya Congo, ambako TP Mazembe alilazimishwa sare. Lakini kwa upande wa Mamelodi aliweza kufungwa na Esperance de Tunis bao 1-0 kule Tunisia. Wakaelekea sasa kila mmoja akaenda nyumbani kwa mwenzie, ambapo Al Ahly kwa mchezo wake ameweza kumpiga bao 3-0. Hapa nazungumzia TP Mazembe na kuweza kumuondosha na kutinga katika hatua ya fainali. Huku unazungumzia kwa upande wa Mamelodi Sundowns, Masandawana wenyewe walikubali kichapo cha bao 1-0, aggregate ikaweza kusoma 2-0, yani wameweza kula nyumbani kwao na ugenini, wamepigwa nje ndani na Esperance de Tunis. Sasa taarifa imekuwa ni kubwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa klabu ya Young African wameenda kuvamia kwenye peji za Mamelodi Sundowns, wakiweza kushusha matusi kweli kweli, vichambo na nini, baada ya jana kuweza kutolewa TP kwa kutolewa Mamelodi Sundowns katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wengi wakiamini kwamba ilikuwa ni figisu. Kwa hiyo pengine laana zinawatafuna, na wakati mwingine watu wakienda mbali wakisema ya kwamba majini ya klabu ya Young African yameweza kufanya yake huko Mamelodi Sundowns baada ya tukio hilo. Kwa hiyo ukipita kwenye kurasa nyingi za mashabiki, hususan kwenye kurasa za Mamelodi Sundowns, utakuta comment nyingi za Waswahili wakiweza kuwaandikia Mamelodi Sundowns kwa kile ambacho walichokifanya. Hata anazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, naye pia aliweza kwenda kwenye peji ya Mamelodi Sundowns akaweza kuacha dongo lake pale. Kwa hiyo kila mmoja hajapendezwa na kile ambacho Mamelodi Sundowns waliweza kukifanya kwa klabu ya Young Africa. Nikumbuke kwamba Yanga walikosa zaidi ya shilingi bilioni 140 ambazo kama wangeweza kufanikiwa kuweza kufuzu kombe la dunia la vilabu kwa mpango wa CAF, basi wangeweza kuchukua hicho kitita, kwani wana imani ya kwamba wangetinga katika hatua ya fainali kombe hili wangeweza kulibeba. Inasikitisha mno, pengine hizi pesa wangetumia kujenga uwanja wao wa pale Kaunda, lakini Motsepe hawezi kukubali hili, na hatimaye na yeye pia kimeweza kumkuta kitu kizito katika timu yake ya Mamelodi Sundowns, ambapo Mamelodi wameshindwa kabisa kuweza kufua dafu mbele ya Esperance de Tunis, huku CAF Yanga waliweza kuandikia barua CAF kama unakumbuka, wakiweza kuelezea madudu yote ambayo waliweza kutokea pale Afrika ya Kusini kwenye mchezo ule dhidi ya Mamelodi. Lakini CAF wenyewe walikuja wakasema ya kwamba shirikisho la soka Afrika limethibitisha rasmi kuwa uchunguzi unaendelea kuhusu mchezo wa robo fainali wa CAF Mamelodi Sundowns dhidi ya Young African. Imethibitishwa, majibu yanatoka muda wowote, lakini mpaka sasa tunavyozungumza, ambapo Mamelodi Sundowns wako nje ya uwanja wakiwa wametolewa kwenye mashindano, hawajaweza kufanikiwa CAF kujibu wala kuweza kuizungumzia tena barua ya Yanga. Kwa hiyo kama yule ambaye alikuwa akiweza kutafutiwa hubaya na akashindwa kupatikana, hatimaye amepatikana. Kwa hiyo sidhani kama shirikisho la soka tena CAF litaendelea kuweza kuchunguza kile ambacho Yanga walichokuwa wakiweza kukidai. Pengine machungu ya Yanga yanaweza akalipwa hapa kwa hili ambalo limeweza kutokea. Kwa hiyo watu wengi wameweza andika maneno tofauti tofauti. Ukiweza kupita kwenye hizo peji za Mamelodi Sundowns utaweza kushuhudia mengi ambayo yameweza kuandikwa na Waswahili juu ya kile ambacho shirikisho la soka CAF upendeleo ambao uliokuwa umeufanya kwa Mamelodi Sundowns sasa umeenda kudhihirika wazi kabisa, hakuna aliyeweza kulibeba kwenye hili. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niandikia hapo wewe umepokeaje Mamelodi Sundowns kuweza kutolewa kwenye usiku wa Champions League dhidi ya Esperance.